JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, bwana vipi, hapa ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na tukiwa na Abe Mayele Kinwa akiwa na furaha ya kupita kwa mwenyekiti wa soka kambini. Bwana mzima.
Poa. Nzio sauti yangu ishaenda.
Ishaenda. Unajisikiaje kwanza kwa naona una furaha kweli.
Na furaha. Kwa leo nalala na viatu.
Naona viatu. Asante sana.
Lakini naenda kituoni.
Bwana vipi?
Nani mimi? Yaani mimi sijui achinga chinga kirarambuga nyege nyege kumana zangu. Leo silali na viato, silali na manguo na silali na yani hata huu mwili hautalala kitandani, hautalala kambini, sijui kwa utalala huu mwili leo. Yaani sijui kabisa kwa huyu baba huyu. Huyu. Kichwa kia kambi, kichwa kia kambi.
Haya, asante sana. Hizi hapa ni shamra shamra za Abe Mayele Kinwa.
Nini hakuna hata tufanye vitu vyetu.
Shikamoo baba.
Marhaba,
Unaendeleaje?
Tunavijua vyote.
tunamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Kawaida kabisa.
Unajisikiaje kwa ile ambalo linapitikana hapo?
Furaha sana, furaha sana.
Unajisikia vizuri sana.
Tena sana.
Hongera sana, tumeona umepita na kura nyingi sana. Hiyo imekaaje kwa?
Bado watu wananipenda. Najua tena uongozi kuishi na watu vizuri. Uongozi ni mikakati, mifumo. Na ni karama nimepewa na Mungu kufanya hivi.
Hongera sana. Hivi unaweza kutoa neno gani kutokana na kitu ambacho wale wapiga kura wale ambao walikusaidia mpaka kufika kwenye
Mimi ni ahidi wadau kwamba soka itaboreka zaidi na zaidi. Naona mambo yatakwenda vizuri sana.
Asante sana. Kuna maoni mengi ambayo tumeyasikia pale ambayo yalitolewa na watu, vipi yatafanyiwa kazi au?
Ndio yatafanyiwa kazi.
Na kuna vipengele vingi ambavyo vimetajwa pale eti huwa havifanyi kazi kwenye kamati ya soka kambini. Hiyo ni kweli?
Vipengele vingi vinafanya kazi. Ina maana mpira wa miguu unaendeshwa na kanuni na sheria za soka. Na ndio tunafuata. Lakini shida ni vilabu vyetu huwa vinashindwa kutathmini kanuni zinasemaje. Na hapo ndio wanaona kwamba shirikisho inafanya makosa.
Ni neno gani ambalo unaweza kupatia timu zote ambazo zipo kambini kwa wewe kupita tena?
Ni kweli timu kwanza nimefurahi sana. Nimewapongeza sana na nimeshukuru sana kunipa kura. Tena nizidi kuendelea kufanya hiki kwa miaka miwili, na nitakuwa mtumishi wao na nitakuwa mwadilifu na mwaminifu na nitachapa kazi na watu watafurahi. Wadau, ligi ni kubandika na kubandua, ina maana furaha itarejea kama kawaida.
Ni mpango gani ambao umekuja nao tena mpya ambao utaonesha kuboresha zaidi na zaidi kutokana na mikakati ya ligi hapa kambini?
Kuna vitu vingi vinatakiwa viboreke. Kuna mambo mengi nitayafanya kwenye ofisi. Nipe muda mtangazaji, siwezi kuyaongea yote hapa. Nitakwenda ofisini niboreshe, baada kama siku ngapi njooni ofisini nifanyie interview, basi mtakuta tayari nimeshayapanga vizuri.
Kuhusiana na masuala ya fainali ambayo tunaitarajia hapa, huwa kuna utata kidogo bado unaendelea mpaka sasa fainali haijachezwa. Ni kutokana na nini?
Fainali itapigwa tarehe 17. Tumewaheshimu watoto wadogo, lakini kulikuwa tayari mdhamini. Tulitarajia kuipiga Jumapili ya wiki hii. Tukaona hata maandalizi ya timu labda itakuwa ni vigumu. Lakini tarehe 17 wiki ijayo Jumapili fainali hizo zitapigwa kabisa bila shaka.
Neno moja kwa wanasoka wote kambini.
Nishukuru wamenipa kura. Na maana kwamba wameniamini na mimi nitafanya kama wanavyopenda wao.
Haya, asante sana hiyo.
Sawa mzee, na mimi na swali kidogo hapo.
Ndio.
Ambayo ni swali moja. Utakubaliana na walichoongea pale kuhusu kushirikiana na wale waliokosa?
Hilo lipo moyoni mwangu. Siwezi kuliongelea kwenye media. Nitalifikiria.
Sasa hizi kiongozi.
Salama.
Unaendeleaje na hali?
Niko vizuri.
Unaweza ukaniambia nini kutokana na hii hali ambayo iko kwa sasa ya
Mimi nimeshukuru sana kwa maana Ilala Mlimani kumwombea Kinwa ila pite. Na maombi yangu yameenda vizuri.
Yameenda vizuri.
Na wale wote wenyewe walikuwa wanachukia Kinwa waende wakalale tu.
Asante sana. Hivi neno moja kwa
Baba Juma, uwanja wa L3 ni ya kwetu sisi na Kinwa. Yaani uwanja wa L3 ni wa kwetu wala Mauzo, Baba Juma na Presida Kinwa. Asante sana. Leo hatulali hapa, tunalala Makere na Kinwa tulala naye Makere. Tunamhudumia sisi. Ina maana tuna wanawake 7 tunamhudumia kwa sababu ya sifa zake tu kambini. Kinwa ana shida yote. Kama anabugza mtu ampeleke kituoni na kituo pale amfunge, kwa sababu sisi wenye kituo ni sisi.
Kwani kuna shida gani?
Aya, asante sana kiongozi kwa shamra shamra zote ambazo zimefanyika, na unajisikiaje kama wewe kwanza?
Na mimi najisikia furaha sana. Kwa maana huyu jamaa angekosa, labda mimi nikosa nafasi ya kutembelea.
Asante sana.
Niliambia watu mbele ya wakati pia Abbé Mayele Kinwa atapita tu. Ufanye nini ufanye nini atapita tu.
Ingetokea labda ungekuta matokeo ambayo ulikuwa unatarajia ungejisikiaje?
Basi nilikuwa tayari nimeshamaliza kila kitu.
Ulikuwa ushamaliza, yaani wewe ulifika huko ulikuwa unajua Asante sana.
Nimeshamaliza kila kitu.
Hii hapa ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na tulikuwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa mpira kambini. Asanteni sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.